Huenda sakata la FEI TOTO likafika mbali zaidi ama mamlaka za juu zaidi, nazungumzia FIFA ama CAF na vitu kama hivyo. Na mwanasheria wa FEI TOTO Fatma Karume ambaye aliongezwa kwenye safari hii ameweza kutoa neno kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Kile ambacho amekizungumza, anasema tunasubiri nakala ya hukumu kutoka TFF na kisha nitamshauri FEI TOTO kama maamuzi yake yatabaki hayo, tutaenda kasi. Tatizo la TFF ni kumlazimisha FEI TOTO kucheza Yanga kinyume na sheria ya FIFA. Huwezi kumlazimisha mchezaji kucheza Yanga, sio mtumwa yule. Kama Yanga wanajua Fei kavunja kinyume na utaratibu, maana yake tayari mkataba haupo, hivyo TFF wanatakiwa kutoa adhabu kama ni faini au kufungiwa miezi 4 kwa mujibu wa sheria za FIFA, na sio kumlazimisha mchezaji kuweza kucheza Yanga, sio mtumwa, akiweza kusema Fatma Karume. Leo ameweza kuzungumza hivyo ambavyo amezungumza. Sasa taswira yake ni pale ambapo Fei hatokubaliana na yale maamuzi, basi atasogea mbele zaidi kwenda kasi na vitu kama hivyo. Tusubiri na kuona, na FIFA itaweza kuhusika hapa kile ambacho kitaweza kuendelea. Sisi tutakufahamisha kile ambacho kitazidi kurindima kunako sakata hili.